Okay, hii ni Simamia TV kutokea Chuo cha Sayansi na Teknolojia. Tupo na rais aliyemaliza muda wake. Vipi, na hapa mnaitwa wazee kama huko mtaani?
Sisi tunaenda sema tunaenda Msoga, si unajua? Tunaelekea Msoga.
Niambie kipindi chako cha utumishi, maisha yalikuwaje hapa chuo?
Of course maisha yalikuwa ni mazuri sana kwa nafasi niliyokuwa nayo, nimeweza kuitumikia, nimeenjoy maisha. Lakini kikubwa zaidi ni kubadilishana mawazo na wale watu ambao tunawaongoza. Kumbuka mimi nilikuwa ni daraja tu baina ya kwangu mimi na upande wa utawala. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa mtu wa katikati, kuchukua shida za wanafunzi kuzipeleka upande wa utawala na kutaka majibu kisha kuwarudishia wanafunzi, ndio ilikuwa jukumu langu kubwa sana. Kwa of course namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukamilisha na kukabidhi kijiti salama. Kwa hiyo ni jambo ambalo nataka kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Tuna rais mpya sasa, nini rai yake kwake?
Rais mpya kwanza nampongeza kwa ushindi mkubwa aliopata, lakini pia nachotaka kumsihi tu ni kwamba hataanza upya, ila ataanzia pale tulipoishia na kuendelea mbele. Kwa mimi ninachomtakia, namtakia utekelezaji mwema wa majukumu yake, lakini akumbuke kwamba kazi yake kubwa sana yeye ni msemaji wa serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo jukumu lake kubwa kama kuhakikisha sasa anajaribu kusolve na kudili na matatizo ya wanafunzi na shida za wanafunzi na kuweza kuzitatua.
2020 ni mwaka ambao vijana wamekuwa na mwamko mkubwa sana katika kugombea nafasi mbalimbali. Kwako wewe, tutarajie utasikika sehemu ama tayari ushasikika utakuwepo sehemu?
Linasemekana na linasemwa, lakini nasema tusubiri kuanzia tarehe 14 tutajua kinachofanyika nini. Kwa sababu utaratibu upo na mimi ni Mtanzania wa kawaida na naruhusiwa kufanya chochote kile. Kwa hiyo mimi naamini ikifika tarehe 14 muda ukishafunguliwa dirisha, kama ya kuchukua fomu tutachukua, kama sio kuchukua fomu tutachukua.
Okay. Labda la mwisho kabisa, tumeona hapa ndani pana mwanamko mkubwa sana. Kuna mgombea yote ama mshiriki yote ambaye ni favorite kwako?
Washiriki, mimi chuo changu kimekuwa kuna watu wana vipaji vingi sana, chuo cha MUST. Kwa hiyo kuna watu wengi sana, ukiangalia kuna MC Navara, ni watu ambao wanachekesha sana, lakini pia hata mamodo tunapenda kuwashukuru sana Simamia TV. Mmeweza kudili nao na kuweza kutusaidia na kutusponsor katika kiwango kikubwa sana. Na naamini kupitia udhamini wenu mliofanya nyinyi kama Simamia TV, mwaka huu event imekuwa na ukubwa wake sana, hata upande wa zawadi. Zawadi zimeboreshwa sana sana kuliko miaka yote yule. Kwa binafsi lazima niwashukuru sana Simamia TV kwa umoja wenu na ushirikiano wenu ambao umeona kwamba katika vyuo vyote vya mkoa wa Mbeya umeona mje MUST, kwa sababu MUST ndio chuo kikubwa kwa nyanda za juu kusini. Kwa hiyo mko sehemu sahihi na tunaamini udhamini huu na ushirikiano tulionao huu hautaishia hapo, utaendelea zaidi leo na kesho hata na kesho kutwa.
Okay, basi asante sana, mimi nikutakie safari njema kuelekea katika ngazi zingine za uongozi.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana. Bado tupo katika